Kama ilivyosemwa kwamba nimkaribishe Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh wa Mkoa wa Mwanza ili yeye atufanyie kazi ya kutukaribishia mgeni rasmi. Inshallah, karibu Sheikh wa Mkoa wa Mwanza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين. أما بعد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwenye hadhara hii, naibu waziri ndugu yetu Bwana Katambi ambaye amewakilishwa na meya wa mji wetu wa Shinyanga, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjal wal Athmal, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa wa Simiyu Sheikh Kwezi, Mheshimiwa mgeni maalum Sharif Koba, waheshimiwa mashekhe wa wilaya mlioko hapa, Shekhe wa wilaya ya Igunga, Shekhe wa wilaya ya Tabora, Shekhe wa wilaya ya Ilemela, Shekhe wa wilaya ya Bunda, Mheshimiwa shekhe wetu na kiongozi wa madhhabi ya Shia Ithna Ashari, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Shinyanga, lakini na shekhe wa wilaya ya Nzega yupo, Mheshimiwa katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa hudhuri ya mashekhe mliohudhuria, lakini mtambue kaka yangu shekhe wa mkoa wa Shinyanga kupitia ISWAT na viongozi wote, taasisi zote kwa ujumla wenu, mwenyekiti wa Majma al-Ahbab Taifa, mwenyekiti wa Majma al-Ahbab mkoa wa Mwanza, waumini wake kwa waume, walimu wa madrasa, vijana wa madrasa, Waislamu wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika hadhara yetu imefana, na nitumie nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kamati iliyoandaa maulidi haya, kila mmoja kwa juhudi alizotumia kuifanya maulidi haya kufanikisha kwa kiwango hichi, Mwenyezi Mungu ambarikie na kumtengenezea mambo yake. Lakini kipekee nimshukuru muqaddimu al-hafla, msimamizi wetu wa hadhara Sheikh Mrisho, ambaye ni dai kabir, na yeye kwa kazi nzuri na mahaba makubwa alionayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba mgeni rasmi uridhie, japokuwa hapendi, lakini seme hadhara kupata nishati ya aina hii, mwitikio wa aina hii inatokana na yule msimamizi wa hiyo hadhara. Alikuwa anasema al-Imam Rahib wal-Imam al-Hadir Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Idris kwamba jitahidini msiwe makaburi.
Kaburi ndio linahitaji kuzuriwa. Kuntu kad nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha. Kaburi ndio linahitaji kwenda kutembelewa, halitoki pale lilipo. Ishara hii, hudhuri hii, mpaka na Sheikh Hamis kutoka Morogoro, na Sheikh Kibonga, na Sheikh Haji, nimtaje nani nimwache nani, wametoka kuja kujihadhara kadhi wangu wa mkoa wa Tabora, ni kwa sababu Sheikh Msafiri mwenyewe anawaunga watu.
Sahihi maneno.
Kila aliyekuja hapa kaja kulipa deni. Yaani tungeamua leo tutoe kila mshehe aseme jambo dakika 2 au 3, maulidi ingekuwa Sheikh Msafiri. Japo kwa singeharibika kwa sababu yeye mwenyewe ni Msafiri, maulidi kitu kwa maulidi. Na kwenye mambo ya swala tungeingiza maulidi na ikiingia kituko inakuwa ni asili yake nini, ndio mchele na nini.
Salu ala nabi.
Ya Sheikh Uledi kutoka Mwanza haitaki maulidi babu yangu. Kijana anambia ya Sheikh Msafiri tutakutana Shinyanga. Sasa Sheikh Msafiri imekuwaje? Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, hicho unachokiona ni kazi nzuri inayofanywa na Sheikh Msafiri.
Sahihi maneno.
Mahala alipofikia Sheikh Msafiri sio Sheikh wa Shinyanga,
Shekhe wa kanda.
ni Sheikh mu'tamad katika kanda yetu ya Ziwa na Magharibi.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu ambarikie.
Amin.
Mungu amhifadhi.
Amin.
Mungu amlinde.
Amin.
Na Mungu adumishe na aimarishe yale yote mazuri anayowafanyia watu wa Shinyanga.
Amin.
Hivi tunavyozungumza, alikuwa anakerwa kitendo cha Shinyanga kuwa na maulidi 2, 3, 4, zikizidi 5. Anazo hutuba ambazo ametoa akilalamika juu ya jambo hilo zaidi ya mara 5. Tunazo sisi. Mimi nikamwambia shekhe, ukilalamika haisaidii, fanya tuone. Akaanza mchakato hivi, kaongeza maulidi hapa, zimeshafika zaidi ya maulidi 20 zaidi. Mbali ya maulidi ya mjini kati, mbali ya maulidi siku ya wapi, leo zimeanzishwa maulidi zinasomwa kwa wiki, kila wiki zinasomwa maulidi 2 katika mji wa Shinyanga. Mswaleni Mtume. Kwa mtu kama huyu tumuombee Mungu. Mungu atulindie, Mungu atuhifadhie. Alafu ni mtu ambaye ananyambulika. Sheikh Msafiri ukimuingiza kwa wazee anaongea nao, vijana wakati anaongea nao, watu wazima anaongea nao, washirika la chini anaongea nao. Yaani vijana wao sasa si shehe wa vijana, hata wazee ni shehe wao. Ni mtu anaingia kila kwenye jamii. Basi Mwenyezi Mungu atulindie katika hali hiyo na aizidishie uzuri.
Amin.
Mashehe wameitika kwa kiwango hichi tunachokishuhudia. Maana ukisema kanda ya Ziwa hapo, ukichoma hapa leo, ukichoma hapa umeua maulidi kwenye kanda hii. Au nasema uongo?
Kweli.
Bado ukishasikia mahala mwenyekiti wa Majma al Ahbab imeng'oka taifa, mwenyekiti wa Jikusuda taifa, mwenyekiti wa Majma al Ahbab mkoa wa Mwanza, au tu Majma al Ahbab wana maulidi zaidi ya 200. Somo na msifu. Bado mtu mmoja ananiambia, Sheikh Abedi wewe kwa Msafiri bwana. Maana hata hatujui kati yako wewe na yeye kiti ni nani, jini ni nani. Jini si lazima,
Ala Muhammad. Allahumma salli ala
jini lazima apande kwenye kiti wake. Sasa eti hawajui kwamba kati ya mimi kiti ni nani au jini mwenyewe ni nani.
Sallu ala nabi. Allahumma
Sasa mtu anakuwa, lakini mimi napenda mtu kweli, mtu mwazi, mtu ambaye akiwa na jambo anakuambia hivi mimi kwa shehe kuna sasa pembeni dhana dhana. Na nitumie nafasi hii mheshimiwa mgeni rasmi kumpongeza kwa Kwa sababu leo katufundisha mzee wangu mzee Ali aliniambia visima vya zamani havifukiwi. Tulipofika hapa mwisho wa mkoa tena tukaona Jikusuta haifai. Yeye leo kamwambia Sheikh Mohamed Saidi kwa vitendo, na anasema inamkera kuona maulidi ya Jikusuta taifa imekuwa kama hakika. Kwa leo kaambiwa katibu mkoa Jikusuta kwa vitendo.
Sahihi maneno.
Kwa hiyo nitumie nafasi kualikeni tarehe 2 ya mwezi wa 3 tukiwa hai na salama, tunatamani kuona maulidi ya Jikusuta inarudi kwenye viwango vyake.
طيب.
Kama ya mkoa ni hivi, hiyo ya taifa iweje? Sio katibu mkoa aje ayonge tu hapa, afu ya taifa tujui ikoje. Na tumekurekodi ulipokuwa unayumba, tunataka tuone kule mwanzo. La pili aliyotufundisha Sheikh Msafiri, amemleta Sharif Koba. Sharif Koba akatusaidia mambo mengi. Kwa mtu kama umetafakari vizuri leo, kwanza natakiwa mjue, mbali ya kuwa mwimbaji wa kasida, lakini huyu ni alimu, ni mwanazuoni. Huyu ni imamu msaidizi Masjid Maamuri, kama mfahamu au baadhi yetu tufahamu, ni imamu msaidizi Masjid Maamuri Upanga, Dar es Salaam. Atakuwa maamumu huyo. Tunapoambia vijana wetu wa kasida na ustadhi someni, tunamaanisha shida tulionayo, tunapenda kuiga sana, kukopi, hatutaki kusoma. Sharif Koba, umefungua mlango wa Shinyanga, tunakuomba usifunge. Sheikh Msafiri, kama ilivyo ada yako, Sharif Koba kila mfungo 5, Jumatano ngapi? Siraja maulidi yake Ijumaa ya kwanza ya mfungo 6 kuna maulidi pale Siraja Munira. Tukuone Sheikh Msafiri kwenye maulidi ya Siraja. Bado umefungua mlango, na mimi ninapokujua kawaida yako hauwezi kumkata tena. Tunataka kumuona tena Sharif Koba mwakani hapa. Sio inshallah.
Inshallah.
Mwaka huu kwenye maulidi ya mjini kati. Ile si ndio baba?
Maulidi ya mjini kati tena basi. Aje Sharif Koba akatufundisha kwamba kuwa msoma kasida sio kuimba tu, lazima uwe na unajua. Maana tuna madrasa Mwanza, Shinyanga na maeneo mengine, ni madrasa za kasida. Waimbaji wake wanakutana kila siku maulidini. Qur'ani haisomi, hiyo madrasa ni jina tu, lakini Qur'ani haisomi, hakuna hadithi madrasa, hakuna sira, hakuna fiqh, hakuna nini, hakuna nini. Tutaki madrasa hivyo. Tunataka wewe ukiwa ustadhi basi usomeshe. Kama shekhe wangu Sheikh nani alitusomea hapo ile Kisomali, Sheikh Mangapi alikufa na ualimu wake, anazeeka na ualimu wake. Na Sharif Koba alikwambia Shinyanga tumeinuka, kanda ya Ziwa tumeinuka, hadi unaiona hapa juhudi kubwa imefanyika. Sasa hivi hapa Shinyanga tunazo maulidi za madrasa. Madrasa zinaandaa maulidi. Na kuna baadhi ya madrasa walionekana ni wahuni tu nini. Sheikh Msafiri akasema kama ni wahuni wanaompenda Mtume, acha nikae nao. Hivi kuna vijana. Kukiwa na harusi sasa hivi Shinyanga hamna tena kushiriki wala taarabu. Usiku ni samai, anaswaliwa Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yote haya kaleta Sheikh Msafiri. Mimi nataka niseme haya kidogo kuhusu Sheikh Msafiri na kuhusu Sharif Koba. Lakini Sharif Koba nilipata kusikia pia miongoni mwa walimu zake ni Sheikh Said Mkata. Yule Sheikh Said Mkata ni mwanafunzi wa Ghazali, mwanafunzi wa Sheikh Alfan Kiumbe. Amelelewa kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na ana mtoto anaitwa Muhammad, japokuwa amefariki sasa. Kwa hiyo Sheikh Sharif Koba tunanasibiana kwa nasaba hizo. Kwa ukija huko kanda ya Ziwa ni kwenu.
Kama mnavyojua, yeye ndo anamsaidia Sheikh Isa Othman Isa. Juhudi hii tunayoiona ya SHIWAMAT, shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, ni juhudi ya Sheikh Isa. Kwa umekuja kulifuisha jambo lako. Hapa namuona mwanangu Fikirini anatamani tarehe ngapi ile? Tarehe 10 huu jerasi ile itakuwa ugomvi mzito sana.
Ameshakubali. Anasema atahudhuria.
Kwa hiyo nimeona niyaseme hayo. Kuna mama zetu wa madrasa yetu ile ya Chuma cha Nkola, tulikuwa na mama yetu Mwenyezi Mungu Abrahamu, anaitwa Bi Selemani, mama mpiganaji, mpigania dini. Mwenyezi Mungu. Kwa haya, kabla sijamnyanyua mgeni wetu, nitaka niyaseme ili Sharif Koba umetusaidia sana, watu wamekuona, umetoa speech hapa. Sharif Koba anatoa speech Masjid Maamur kwenye hadhara nzito nzito mbalimbali za Dar es Salaam. Maana ni mwanazuoni, ni mwimbaji wa kasida lakini mwanazuoni. Kwa hiyo huku kwetu kuna kasika, ukiwa shehe hata mlango ndio kusoma. Ukiwa mlango unajua mimi mlango. Shehe alikuwa mlango kadharauliwa. Kiabu sana. Simuliza mtume ni sio mlango. Kwa hiyo Sheikh Msafiri umefaulu, umeona hudhuri ya Maulidi na Mungu ameona, Mtume kaona, na waumini umeona. Mashehe hao wamemiminika kutoka kila upande. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Nilifurahisha sana. Mimi na nimetoka kutoka Ukerewe, nimetoka Sengerema huko vijijini, Maulidini, nimeingia hapa Taabala, nimefika hapo mchoko wote umekwisha. Na nawaalika wapenzi wa Mtume wote, tarehe 10, tarehe 25 tutasoma maulidi ya Mtume Ukerewe kisiwani. Kwa mwenye mapenzi na sisi tunamkaribisha aje twende Ukerewe, eneo linaitwa Nansio, tukamswalie Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba radhi kwa kuchelewesha, lakini tulitamani Mheshimiwa mbunge ajue kwamba umemwakilisha kweli kweli, na wewe mwenyewe shahidi, umeuona umma uliohudhuria hapa. Umma uliohudhuria ni mkubwa, na utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge. Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la heri kwa haya aliyoyafanya, na kama alivyo si mbaguzi, ametufanyia sisi atawafanyia na wengine. Aendelee na utamaduni huo, na anapoyafanya haya mueleze. Sisi tunapomswalia Mtume tuna imani ya mambo makubwa sana. Moja ya mambo ambayo tuna imani nayo, haya mambo ya salatu ala nabii ndio yaliyoleta amani katika nchi. Na mimi na hakika yeye kama mbunge anatamani sana kuona amani ya nchi inaendelea kuwepo. Hapa anaombewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni bosi wake. Hapa inaombewa nchi baraka, lakini hatutakusahau Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni rasmi. Tumeambiwa na wewe ni meya. Ukiwa ni meya maana yake ni diwani, na kama ni diwani na hii 2024 tunakuombea na wewe kheri kama utatamani, lakini basi wapendeze wapiga kura. Sio wanakupigia debe, lakini ninapoona unafaa sana, naona unatosha kabisa, na hata waliokuchagua kuwa meya naona hukosea, kwa sababu kwa mtu mwingine makeke ya umea hapo keshatuaga. Sisi hata mashehe hapa tunashindana makeke. Kuna shehe hapa anaweza kukumbisha kesho utakikao na mkuu wa mkoa. Yeye anaweza kupiga mkwala shehe. Kesho ndio mkoa wa wilaya. Yaani makimbilio yetu wa kitabu kesho utakao na mkuu wa wilaya. Sasa hii maulidi imeandaliwa miezi mitatu. Wote tumehangaika. Na wewe ndio haitemo. Ukiondoka wewe, sio maulidi imekufa. Tuna mbwembwe. Na mimi nikisema hivi inaonekana hivyo ndio tumetukana jamaa. Ndio tulivyo. Lakini hapo tunaona umekaa tena umekaa chini wala kutaka kiti. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Tunakushukuru wewe ambaye umemwakilisha. Sisi katika Uislamu muwakilisha na heshima kubwa sana. Tunaona Mungu wetu ndani ya Qur'ani, yule Mtume Muhammad kapewa sifa Na akasifiwa na ameheshimiwa kwa sababu yeye anasema alioagizwa na Mungu. Nasikia Mungu anamwambia qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil, yeye hivyo Mungu anamwambia sema, sema. Kwa hiyo katambi akakutuma wewe useme. Kwa tunakuheshimu kweli kweli, na tumeona ule utulivu wako, ndio maana tunakuombea Mungu, Mungu aendelee kukubariki, lakini Mheshimiwa mbunge naye Mwenyezi Mungu ambariki. Katika hadhara hii ya misemo mengi mazuri nisingetamani kuyachafua, lakini waombe radhi mashehe. Sisi tuna utamaduni wa kila shehe kusema jambo kidogo, na mara nyingi tunakuwa na mada moja, lakini kila shehe akisimama anaishambulia hiyo, ili watu wakitoka wanatoka kama semina hivi. Lakini sasa kwa sababu ya dhurufu ya muda, tuombe radhi sana, tutatengeneza utaratibu mzuri wa kufanya maulidi yaende kama ambavyo tunaufikiria sasa. Wito wangu kwa mashehe, hasa sisi watu wa twarika masufi, kina Sheikh Ramadhan Karimu wako hapa na wengine, kina Sheikh Ismail na nani, mambo yetu haya tusione namna yanavyoongezeka kwa kasi tukaamini kwamba tumefaulu kwa 100%. Maadui zetu wanafuatilia nyendo zetu, na nia na madhumuni ni ya kuyavunja haya, na kazi inayofanyika ni kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kinachowekwa kwenye mitandao ya kijamii hakitoki. Mashehe, tuanze kujisomea vizuri, tufanye bahthi vizuri, tuhakikishe mada zetu ziwe zimetimia, zina hoja, zina ushahidi na zitolewe. Tusikubali hadhara kupita bila kurekodiwa, zirekodiwe. Mawahabi uadui wao dhidi ya Mtume haujakoma toka walivyomfanyia uadui yeye mwenyewe akiwa hai. Ni hawa hawa. Mtume siku moja anaomba dua, Mungu ibariki Shamu, ibariki Shamu. Akatokea mtu akasema, ya Rasulullah, na Najdi yetu. Mtume akasahau, kikatokea pembe la shetani. Hawa hawa. Na ziko hadithi muda tu hautoshi tungezieleza. Mungu aliwatumia aliwatabiri watakuwa na vipara, kufuga ndevu ovyo ovyo, ndevu chafu. Bado kuna ndevu zinafugwa vizuri, alafu kuna ndevu tena kwa chafu. Kila mtu anavaa sketi ya dada yake, kila siku sketi ya dada yake. Uislamu gani? Yaani Uislamu kuvaa nguo fupi unatutisha sisi. Sasa semeni haya mashehe, nataka Mungu nayasema haya, Waislamu hawa wayajue ubaya hawa watu. Nia yao ni kumpotezea heshima Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nia yao ni kuleta farka katika jamii. Yuko mmoja anasema eti masufi ndio wameleta farka kwenye jamii. Masufi, nchi hii imeongozwa na masufi kwa karne kadhaa. Nyie ndio mmekuja mwaka 1980. Mpaka hii balaa imekuja 80. Baada ya kupata uhuru wa nchi, watu wakaenda kusoma huko. Walipoenda kusoma, waliporudi hiyo miaka 80, mashehe wote wale waliokuwepo hapa wakawa hawajui. Wote hawajui. Mfano kwa kwetu kule Kigoma balaa ilitokea Burundi. Na balaa kubwa. Tawasul haifai, maulidi haifai, khidma haifai, kuzuru makaburi kwenda kuombea ndio maiti haifai. Sasa kitu gani kinafaa nyie kama kila kitu hakifai? Sasa tusimame imara. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho kinalea watu wote. Hatutakiwi wakati mwingine kuna mambo mengine sisi kama walezi hatutaki kuyasema. Lakini nyie ambao wenzangu mko kwenye twarika kwa 100%, semeni, elezeni, fundisheni. Sisi baba BAKWATA tunataka umoja, mshikamano wa madhehebu zote. Mshikamano ndio tunataka sisi, kwa sababu tunaamini nje ya umoja hakuna maendeleo. Lakini tuhakikishe kwamba hii njia tulioachiwa na mashehe zetu haifi. Na yako maneno yanasema inna Allaha la yu'ayyidu hadha din bi rajulin fajir. Mungu ataendelea kuipa nguvu hii dini kila anapotokea mtu mpuuzi. Katokea mmoja akasema Barzanji haifai, katokea kijana kadogo kamchapa. Baada ya hapo maulidi zimesoma kama mvua vile mwaka huu. Inna Allaha la yu'ayyidu hadha din bi rajulin fajir. Sasa mashehe, Waandaaji wa maulidi, msiandae maulidi bila kuweka kipengele cha kuweka watu wa kurekodi. Na mashehe mnaopangwa kutoa mawaidha, twaliini vizuri. Mkisimama chocheni nondo, hoja. Hakuna mtu mwenye ilmu kumshinda sufi. Sisi tuna mashehe alafu tuna baraka. Au ukiwauliza shehe wako nani, nasaba zao zinakatika. Hata mimi nisoma kwa shehe fulani, nisoma kwenye mkarara, nisoma nini? Sisi tumesoma kwa mashehe. Ukiuliza Sheikh Abdul Muhsin nasaba yake inaingia kwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi ama Mubarak. Anakwenda mpaka Ibn Hajar al-Haytami huko. Ukiuliza Sheikh Albani Kiume anakwenda mpaka kuna Habib Ali. Unamshika anakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wazee wanatusomesha sisi wana baraka. Alafu nyinyi mnasomesha na watu wenye baraka, na wasiwasi gani na hao mawahabi? Maulidi zizidi na nafsi yake ni kubwa. Na nchi inatutegemea sisi. Nchi inatutegemea sisi. Kwa vipi? Kwa sababu sisi ndio tunawaleta watu pamoja, tunawanasihi. Kule Mwanza kumezuka kipindupindu, tumeitwa sisi. Wanawaambia kuna kipindupindu. Sio tunawaambia. Kwa sababu wale kila kitu kwa ni bid'a, ila kongamano ndio sio bid'a. Kongamano lilikuwa kwenye hadithi. Yaani kuna aya inasema ifa'alun kongamano sadaqa Allahu iko hivi. Maulidi haramu, kongamano halali. Kwa sababu gani? Mnachanga hela. Mtakula, mtapata hela za kuiba na nini. Wametengeneza utaratibu, kila kitu kinachofanya na masufi wezi. Kila kitu kinachofanya watu wa tarika wezi. BAKWATA wezi. Sasa mpaka unajiuliza tunaiba nini? Wewe ulichanga nini? Yaani labda uniambie nilichanga milioni 10 alafu zimeliwa. Sasa hiyo fikra imetengenezwa, imeingia kwenye vichwa vya watu. Matokeo yake kila mtu wa tarika akienda kuomba mchango anarudishwa. Na wanasema kabisa kwamba msiwape watu wa tarika michango wakwenda kuimarisha uhurafi wao. Hapo watu wanataka umoja na watu wa namna hii. Sisi watu maanswari wale ambao hawana neno, hawatupigi vita, hatuwezi kuwapiga vita. Lakini wanaotupiga vita, wanaosema vibaya, lazima tushughulike nao. Mswaleni Mtume. Tushughulike nao. Hata ikitokea mtu miongoni mwetu akitaka kupoteza hii nguvu tulionayo, tumshambulie. Mtume ndio amesema hivyo, akija mtu akiwakuteni wa amrukum, na jambo lenu ni moja. Akaja mtu akawakuta jambo lenu ni moja. Hukumu ya Mtume anasema kutulu, yaani mtu anayetaka kuwafarikisha wakati jambo lenu nyie ni moja, huyo mtu hukumu yake aondoke duniani tu. Hebu mwenyewe raha iliyokulewa. Nilikuwa nacheza na Sheikh Kwezi hapa. Kama kweli sisi watu wa tarika tutakuwa tunahudhuria maulidi hivi, maulidi yako sehemu fulani tunahudhuria bila pia taasisi, mara ni mtu wa tarika aje. Kuna siku tukifika tunampa Sheikh Rais wa leo, sema wewe peke yako tu hapa. Anasema kana anajimwaga Sheikh na joho lake. Au Sheikh huwa ana kasida yake ile akili anaijua ile.
Sallu ala nabi.
Sheikh Imam ile anaingia pale na yeye. Tunampa siku moja moja tu na hiyo. Kuna tatizo gani? Mara ni mtu wa nini? Wa tarika. Kwa mimi yangu ni hayo, kwamba tusimameni. Tusije tukadhani kwamba eti mambo yameisha. Uadui toka alipochukuliwa Mtume na sisi tunachukuliwa. Lakini sisi tuna wajibu wa kuonyesha umuhimu wa kuipenda nchi yetu. Kuipenda nchi, tuimarishe umoja miongoni mwetu kama Waislamu, lakini tuimarishe umoja wa Watanzania. Tusidharauliane kwa sababu ya dini, tusitukanane, tuendelee kuvumiliana. Na yule atakayetaka umoja tusimame naye, lakini yule atakayevunja heshima ya wazee wetu, mashehe zetu, tupambane naye. Mfano leo tumeshaingia kwenye Rajab, yakaanza maneno kufunga Rajab haifai, kufunga Rajab haikusihi, haikuthubutu. Wewe acha uroho, wewe unataka kula, kula tu. Haikuthubutu, haikuthubutu nini? Kufunga Rajab hivyo muda tu ndio tungeeleza. Sasa mgeni rasmi, hii hadhara ni yako bwana, na watu wote hawa wako tayari kwa ajili ya kusikiliza wewe.